Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, it's a new week, Blue Monday. Of course, I hope uko poa na unaendelea kuzienjoy zile zote kali kutokea ndani ya Public Media, na nipo na habari kutokea kule kwa King Music, mtu mzima Alikiba na Dodo yake. Dodo imefanya nini? Alikiba amefanya nini? Endelea kustick around na Public Media popote pale ambapo unaendelea kuifuatilia, lakini nikusanue wewe ambaye bado hujasubscribe utakuwa unafeli. Ili kufaulu na kuwa mwanafamilia wa Public Media, unachotakiwa ni kubonyeza button nyekundu ambayo ipo hapo chini ya video yako na imeandikwa subscribe, and then itakujia kengele. Ile kengele pia unatakiwa ibonyeze ili ukiwa umestay home basi inakupa habari kwamba tayari Public Media wamekuletea habari ambayo inafurahisha, inahuzunisha, lakini pia inakuweka katika good way. Basi unatakiwa tu uweze kuwa ume turn on your notification. Of course, kwenye habari kamili kutokea King Music ni kwamba habari inatakiwa kufikie wewe ambaye ni shabiki wa Alikiba, lakini pia unayemchukia Alikiba. Namzungumzia msanii wa Bongo Flava kwamba ameweka rekodi ya ngoma yake ya Dodo kukaa YouTube trending kwa muda mrefu kuzidi ngoma yoyote ile ambayo imetoka mwaka huu. Hadi kufikia siku ya Ijumaa, Alikiba alifikisha siku 9 kukaa YouTube trending kwa Tanzania tangu kutoka kwa ngoma hiyo Aprili 8 mwaka huu. Ngoma kama Gere ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, Jeje ya Diamond Platnumz nazo zilikaa kwa zaidi ya siku 4 kwenye trending, lakini hazikuwa kwa muda mrefu kuishinda Dodo ya Alikiba. Wadau mbalimbali wa muziki wamesema hii ni rekodi kubwa zaidi kwa Alikiba kwa miaka ya hivi karibuni, kwani kazi zake nyingi alizotoa hazikuwahi kukaa kwenye trending kwa muda mrefu kama ilivyokuwa kwa Dodo. Mwenyewe alipoulizwa sababu ya ngoma hiyo kufanya vizuri zaidi, alisema kuwa mashairi mazuri, biti na melody ni vitu ambavyo vinaibeba sana kazi hii, lakini pia kazi nzuri ambayo Mobetto ameifanya akiwa kama video vixen ameshawishi watu kuitazama kwa wingi zaidi, alisema basi Alikiba. Of course nimeona nikusanue hilo wewe kama ulikuwa hujui kwamba Dodo imeweka rekodi mpya YouTube tangia mwaka huu hapa uanze. Hakuna msanii yoyote ambaye amevunja au ameweka hiyo rekodi zaidi ya Alikiba na Dodo yake ambayo video vixen basi alikuwa ni Hamisa Mobetto. Video ilitoka Aprili 8 na inaendelea kufanya vizuri, ambapo ni video iliyoleta maneno ya hapa na pale, ilipunguza viewers na bila watu kujua kwamba viewers wamepunguaje, wakisema ni figisu, kitu ambacho hakiwezi kutokea. Endapo alitumia roboti, basi ndo kuna uwezekano kwamba yeye alitumia robot and then akapunguziwa viewers kwa sheria na taratibu za YouTube. Hilo tu limedhaniwa, lakini sio kwamba ndo jibu kamili. Congratulations kwa King Kiba kwa kuweza kuweka rekodi mpya 2020 ya kukaa trending kwa muda wa siku 9, ambapo hakuna ngoma yoyote iliyoweza kufanya hivyo. Ni kwa pia tuendelea kustick around na Public Media popote pale ambapo unatusikiliza, na nikusihi tu usisahau kusubscribe, kudropisha comment yako pale utakapokuwa umeipenda, basi unaruhusiwa kulike pamoja na kushare na ndugu zako, jamaa na marafiki zako kama unahisi kwamba ni sahihi wao kuweza kutambua habari kutoka ndani ya Public Media. Endelea kustick around na sisi kwa ajili ya habari zingine zote za kiburudani, kwa kuwa hii hapa ndiyo mahakama halisi ya burudani.